Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 11 Machi mwaka wa 2021 na ni kuarifu tu kwamba hujachelewa, kwani huu ndo wakati mwafaka wa taarifa za Mwale wa Kirk. Na mtazamaji, ni kuarifu tu ya kwamba hii leo tarehe 11 Machi ni siku ya kuadhimisha ugonjwa wa figo duniani. Na kabla hatujakupa taarifa tulizozipa kipaumbele, mtazamaji, ni kuarifu tu baadhi ya takwimu za ugonjwa huo wa figo hapa duniani, na ni kwamba watu takriban milioni 5 hapa nchini Kenya wanaishi na ugonjwa wa figo na kote duniani ni watu milioni 850.
On the executive by expanding the national executive in order to promote greater inclusivity and mitigate against the drawback of winner takes it all.
Bunge laanza kikao cha pamoja kuanza kusikiza maoni kuhusu mswada wa BBI.
Kwa hizi chanjo zingine kama ya polio tulikuwa tunahamasishwa na kuhusishwa sisi kama wananchi.
Wakazi wa kaunti ya Turkana wadai kuhamasishwa zaidi kuhusu chanjo ya COVID-19.
Rais aelekeze kamba, aachilie watu wafanye kazi na walete chanjo kwa kila Mkenya apate.
Hisia mseto za sheheni Wakenya wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti ya udhibiti wa korona.
Na mtazamaji, karibu. Jina langu ni Aidah Munzatsi, naye Fresha Wanjiku anatupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Ni kuarifu tu ya kwamba utazipata taarifa hizi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kwa jina KirkTV Kenya pale Facebook na YouTube. Kamati za pamoja za bunge za haki na sheria hii leo zimeanzisha rasmi mchakato wa kuhusisha umma katika mchakato kufanyia katiba marekebisho kupitia mswada wa BBI. Kamati hiyo siku ya leo iliwapa wataalamu wa masuala ya kikatiba nafasi ya kueleza kwa undani baadhi ya vipengele ambavyo vimekuwa vikileta utata miongoni mwa washikadau mbalimbali. Wataalamu hao wakiongozwa na Kamishna Priscilla Nyokabi walifafanua vipengele hivyo kwa ufasaha mbele ya kamati hizo za pamoja za bunge. Mabunge 43 ya kaunti yalipiga kura kuunga mkono mswada wa BBI, ambapo iwapo utapitishwa na bunge la kitaifa na seneti na kutiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta, basi utawasilishwa kwa wananchi ili kufanyiwa kura ya maoni.
The questions of national ethos and responsibilities were raised. The African Union Convention has a balance of responsibilities and rights. It is true we have a very good Bill of Rights, but we also need now not just to have the Bill of Rights, but also to have the responsibilities of a citizen, returning us to factory settings as far as national ethos are concerned. Respect for private property, respect for public property, a lot of those matters of cohesion, how we live together as Kenyans. This is our moral code as a country. Borrowed heavily from the African Convention on Human and People's Rights, but then also the Nakuru Pastors Fellowship really, really made a lot of input, and many Kenyans addressed the questions of being comfortable in our own African skin, so African family, and you will see the questions there addressed around cohesion.
As well as 90, 97, 98, 177. Basically, 97 is talking about National Assembly, 98 is about Senate, 177 is about county assemblies. And the principle there is about the equality of the vote, that every vote also needs to count. And when you go to the National Assembly, the main principle there, of course, is the equality of the vote. But when you come to Senate, the main principle is that of equality of the counties. And as a result, there is need for greater transparency and fairness in representation across the country.
Na naibu wa Rais William Ruto amekashifu utendakazi wa polisi kuhusiana na matukio yaliyoshuhudiwa kuelekea kwenye chaguzi ndogo wiki jana. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi kumuunga mwanawe mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, Ruto pamoja na wandani wake wamesuta uongozi wa idara ya usalama kwa ukiukaji wa sheria.
Alhamisi ya leo, naibu wa rais William Ruto alikita kambi katika kaunti ya Nakuru kuhudhuria hafla ya mazishi kumwaga mwanawe mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri. Viongozi mbalimbali wanaoegemea mrengo wa Tangatanga wakisheheni kwenye hafla hiyo ya mazishi.
Kilichopeleka kikiwa maombolezi ya kumwaga Arthur Kinyanjui Kimani, na kama ilivyo desturi, jumbe za heri njema zikafurika pomoni, familia na viongozi wakimwomboleza.
Therefore want to ask you to stand strong, take heart. Really, we want to say that we feel the loss that you are feeling with your family.
Na pia hakuchagua ni kazi gani nyingine ambayo atafanya. Hivyo basi nataka niwatie moyo, niwaambie kazi ni kazi. Kalale salama, Arthur.
Wakujalie na tuzidi kufanya ile kazi ya kuleta watu wetu pamoja na tuseme ukweli. Kama vile wewe unasema kila siku, wewe umebakisha tu kusema ukweli na uende mbinguni.
Baada ya maombolezo, jukwaa la matanga likageuka na kuwa kiambo cha mrengo wa kisiasa, wandani wake naibu wa rais William Ruto wakifoka cheche za maneno kukashifu idara ya polisi.
And a strong state is an impartial state. Tuache kuingiza maneno ya serikali na polisi katika maneno ya siasa, kwa sababu hiyo ni kurudisha Kenya nyuma.
I am glad the DPP has ordered the Inspector General of Police to go to the bottom of this matter. And I have said I am willing to record a statement if I'm called on the things I saw that must become things of the past, must never go back there as citizens of this republic.
Kilichoonekana kama ghadhabu ya viongozi ni kuhusiana na matukio ya chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali ambapo polisi walidaiwa kuegemea upande mmoja.
Jeshi ya polisi is an independent police force that is not expected to take instructions from anybody. The police service have no excuse. They should not blame or try to apportion blame to any group or side. They have a duty to ensure that every citizen, their property and rights are protected.
I want to tell Mr. Matiang'i and all the team that I left behind, that position is still transient. Let us protect our country. Let's protect the values that are there for our nation.
Naibu wa Rais William Ruto akibadili mchezo na kusuta uongozi wa idara ya polisi, kauli zikielekezwa katika Wizara ya Usalama na Masuala ya Ndani. Ruto akitoa kauli kutaka asasi za serikali kufanya kazi bila ushawishi wa kisiasa.
An independent judiciary is the pillar to the rule of law, and we expect all institutions to play their role without the unnecessary blame game.
Tuheshimu mahakama, tuache kuwasukuma na kusema ati sababu tuko na mchafuko hapa na pale ya kisiasa ni kwa sababu watu wafungwe. I plead with our judiciary to be fair and firm.
Kando na ilivyo desturi kuhusu siasa za mwaka 2022, iliyo kambi yake naibu wa rais William Ruto imegeuza mchezo mara hii, mpira ukielekezwa kwenye idara ya polisi na kidole kunyoshea uongozi wa asasi za usalama. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Namna kwenye masuala ya chanjo ya COVID-19 ni kwamba kaunti ya Turkana sasa ni miongoni mwa kaunti ambazo zimepokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Haya yalijiri leo huku kaunti hiyo ikipokea dozi 9,000 za chanjo hiyo ya COVID-19.
Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Turkana sasa wanadai kuwa hawajahamasishwa vya kutosha kuhusiana na chanjo dhidi ya COVID-19, huku wakitaka serikali kuwapa habari zaidi kuhusu chanjo hiyo.
Sidhani kama niko tayari kuichukua kwa sababu hatujaweza kuhamasishwa kikamilifu. Kama pale awali unapoona kwa hizi chanjo zingine kama ya polio tulikuwa tunahamasishwa na kuhusishwa sisi kama wananchi.
Haya yalijiri wakati wahudumu wa afya katika kaunti hiyo walipokea chanjo ambapo watu 4,500 wanalengwa.
Nao tunawaambia wakuje kwa wingi wapate vaccine. Hili ni jambo la maana ambaye ningependa ninyi wote kusikia.
Wakati wa uzinduzi rasmi wa chanjo hiyo, naibu gavana wa kaunti ya Turkana Peter Lotethiro aliwaonya wanaoeneza ujumbe wa kupotosha kuhusiana na chanjo ya COVID-19 na kusema chanjo hiyo imekaguliwa vilivyo na wanasayansi.
Kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba hii ugonjwa sijui ukiwa vaccinated, mimi nataka kuwaelezea kwamba huu ugonjwa ni hatari na vaccination hii ndio itasaidia kuzuia wewe na wengine.
Vilevile wametoa hakikisho kuwa wanaopeana chanjo wamepitia mafunzo na kuwa ni vyema wahudumu wote wa afya kujitokeza na kupokea chanjo.
So I welcome all those categories to come and get their jab here in Lodwar County Referral. We have qualified officers who have been trained and they are capable of doing the vaccination.
Ni zaidi ya wiki moja tangu shehena ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 kuwasili nchini, huku zaidi ya kaunti 20 zikipokea. Ni zaidi ya wiki moja tangu shehena ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 kuwasili hapa nchini, huku zaidi ya kaunti 20 zikipokea chanjo hiyo.
Na shughuli katika mahakama ya Bungoma zimesitishwa kwa muda baada ya mfanyikazi mmoja kupatikana na virusi vya korona. Kupitia notisi, hakimu mkuu J King'ori anayesimamia mahakama ya Bungoma amewataka wafanyikazi wote, mawakili na waliokusudia kupata huduma za mahakama kutofika mahakamani ili kutoa fursa kwa wafanyikazi kufanyiwa vipimo kwanza. Haya yanajiri huku visa vya korona vikiripotiwa kuongezeka kote nchini.
Honorable J. Kinyozi. Sasa imefungwa.
Na Wakenya wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti ya udhibiti wa janga la korona katika hotuba yake anayotarajiwa kutoa hapo kesho. Uwepo wa kafyu, masharti ya usafiri na kutoruhusu kuendelea kwa mikutano ya hadhara ni baadhi ya kanuni anazotarajiwa rais kuhutubia hapo kesho. Chris Sambu ana mengi zaidi.
Siku moja kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia taifa kuhusiana na masuala mbalimbali hususan udhibiti wa janga la korona, hisia kuu zimesheheni miongoni mwa Wakenya. Rais kwa mara nyingine akikumbwa na kibarua kikubwa katika kutoa maamuzi yake. Tangia mwaka jana mwezi Aprili, taifa la Kenya limekuwa chini ya masharti ya kutoendesha shughuli usiku kufuatia kuwepo kwa kafyu, maeneo ya burudani kufungwa, usafiri kwenye magari ya umma kudhibitiwa, pamoja na mikutano ya hadhara kusitishwa. Wakenya sasa wakielezea hisia zao angalau kushawishi maamuzi ya Rais Uhuru Kenyatta.
Sisi kama wanahudumu wa matatu, lile jambo ambalo tunaweza kuwa tunahitaji kutoka moyoni mwake na akilini mwake kesho katika hotuba yake, na aweze kutulegezea haya masharti katika sekta yetu ya transport.
Watu wameweza kurudi nyuma, hakuna barakoa, hakuna kuweza ku you sanitize yourself, mambo ya kuweza kusanitize mikono au hayapo. Sasa naona ya kuwa labda watu waweze waanze kufanya majukumu tena kuweza kurudisha haya mambo ili tusiweze kuwa na kuweza kuendelea kuenea kwa ugonjwa huu wa corona.
Mimi ningeona ya kwamba rais aelekeze kamba, aachilie watu wafanye kazi na walete chanjo kwa kila Mkenya apate. Tukisapata hiyo chanjo, najua ya kwamba tutaendelea kufanya kazi yetu kama kawaida, kwa sababu hizi vita ndio inapanda, lakini ukisema tena tuweke masharti ikuwe mingi, tena njaa itaendelea kuumiza watu.
Rais angerekebisha, angepunguza hiyo kamba, na wakati akipunguza hiyo kamba, sisi wananchi tujue, kwa sababu maisha ni magumu. Akiendelea maisha kupanda, tutakuwa kwa shida sana.
Matarajio yakiwa rais atalegeza masharti au la yanasalia mikononi mwa udhibiti wa korona, na kufuatia matukio ya hivi majuzi, huenda hali ya janga la korona hapa nchini isiruhusu hatua za kuondoa baadhi ya masharti. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitangaza wimbi la tatu la ongezeko la maambukizi juma hili.
Hii mambo ya mikutano hadharani ya kisiasa na vile tumezoea mambo ya kwenda harusi, mambo ya kwenda mazishi, ni vile tu tukiendelea namna hiyo kwa wakati huu tutakuwa na shida mingi na tutakuwa na watu wataumia na wengine watakufa, kwa sababu hii variant ya tatu vile tunaiona inakuja na ubaya zaidi.
Kabla ya rais kuhutubia taifa hapo kesho, maamuzi makuu yanayomkabili ni kuendeleza juhudi za kufufua uchumi kwa kulegeza baadhi ya masharti au kushikilia kauli kuwa afya ni bora kuliko uchumi uliodorora. Kuwasili kwa chanjo ya korona mapema mwezi huu kukiwa matumaini ya kukabili korona.
Alete chanjo, tuko tayari kupokea hiyo chanjo, bora ikuwe ya nini? Isikuwe ya wameweka makemikali za kutumaliza.
Ikiwa daktari mkuu Amoth mwenyewe alidungwa na yeye anajua kabla ikuje, yeye anajua madhara yake. Kama yeye alijua madhara yake, kwa nini alidungwa? Kama ni ile alidungwa ndio tunadungwa, mimi niko tayari kudungwa hata sasa hivi.
Huku rais akitarajiwa kutoa hotuba rasmi hapo kesho, ni bayana kuwa uwepo wa masharti kama vile kafyu kumeathiri pakubwa biashara zinazoendeshwa usiku. Swali nyeti likiwa je, atalegeza masharti hayo au huenda atakwenda kinyume na kutoa kanuni mpya? Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Naam, shukran Chris Sambu kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji yetu ni kungoja tu na kusikiza kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho, lakini kuarifu tu kafyu iondolewe ama isiondolewe, ni lazima kuzingatia masharti kama vile kuvalia barakoa na kunawa mikono ama kutumia vieuzi. Tunakwenda mapumziko mafupi, wewe salia papo hapo. Mimi na Fresh Wanjiku tunarejea.
Did you know that Eden Health and Immune Booster is suitable for the whole family? Here are testimonials from beneficiaries of Eden.
This is the drug that has been able to change my child. After having suffered for almost 3 to 4 years without even being able to get the answer.
Eden ni dawa na imesaidia mtoto wangu kwa autism.
Nobody knows about lupus. But let me say, when I took Eden is the time I realized my body has changed.
We decided as a family to give it a try. It has worked for us. We are very happy.
This medicine have prolonged the life of our mother.
Kwa sababu hata mwenye kutengeneza hizo ndawa labda sijui kama alikuwa akijua ni kitu gani anafanya, labda ni Mungu alimtuma.
Call us on 0721 755 755 or 0707 180 266 to make your orders and inquiries.
Na mtazamaji, karibu na shukran kwa kuendelea kuwa nasi. Chama cha UDA kimemteua Teresa Bitutu Oroo, mke wa aliyekuwa mbunge wa Bonchari marehemu John Oroo Oyioka, kuwania kiti hicho katika uchaguzi mdogo ujao. Anavyotujuza Vincent Kerosi, uamuzi huo umeafikiwa baada ya mazungumzo baina ya chama cha PDP na UDA.
Wiki mbili tu baada ya marehemu aliyekuwa mbunge wa Bonchari John Oroo Oyioka kuzikwa, tayari pengo la wadhifa huo limeanza kuvutia wagombea mbalimbali. Hii leo chama cha UDA kinachoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto kwa ushirikiano na kile cha PDP kilichoko chini ya uongozi wa Mingo Magara kimemteua mjane wa mwenda zake Teresa Bitutu Oroo kugombea kiti hicho katika uchaguzi mdogo wa tarehe 18 mwezi Mei.
Tufuate mambo ya mzee Oroo.
Awali gavana wa Kisii James Ongwae alikuwa ameshinikizwa kumpa mjane huyo tiketi ya chama cha ODM kama mbinu ya kuregesha mkono kwa familia hiyo.
Na tukiwa na baba hapa na wachumbe na wakuu wa serikali, mkiwa hapa leo, mchagulie Wanjari mwenye watawaambia.
Wengine wanaomezea mate wadhifa huo ni pamoja na mbunge wa zamani Zebedeo John Opore ambaye anatafuta tiketi ya chama cha Jubilee.
Secondly, I want to recognize the presence of our governor.
Wengine ni Geoffrey Mogire ambaye ni katibu wa kilimo kaunti ya Kisii ambaye atalazimika kugombea tiketi ya ODM dhidi ya John Billy Momanyi naye Pavel Oimeke aliyejiuzulu majuzi kutoka tume ya kudhibiti kawi nchini IPRA. Uchaguzi mdogo wa eneo la Bonchari lililo na jumla ya wapiga kura 52,570 utaandaliwa sambamba na ule wa eneo bunge la Juja kufuatia kifo chake Francis Waititu pamoja na ule wa useneta wa Garissa baada ya kifo chake Mohamed Yusuf Haji. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Na serikali ya kaunti ya Mombasa imepeana msamaha wa asilimia 30 kwa leseni ya biashara za kibinafsi zinazomilikiwa na vijana, wanawake na walemavu katika mwaka wa kifedha wa 2021-2022. Cornelius Omse ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hatua hii inanuia kuwezesha wafanyabiashara hao kuyakabili makali ya virusi vya korona kwa uchumi. Innocent Mugabe ambaye ni afisa mkuu anayesimamia masuala ya vijana katika kaunti ya Mombasa amesema kwamba msamaha huo unanuia kufaidi biashara ndogo ndogo na kuwapa fursa ya kulipa kodi.
Na hii ni program ambayo inahusisha vijana kutumia talanta zao ili kuweza kuhamasisha jamii na vijana wenzao kwa masuala ya peace and security. Tunajua katika kaunti yetu ya Mombasa asilimia 44 ya population yetu ni vijana kati ya umri ya miaka 18 na 35.
Mugabe ameongeza kwamba ili kuangamiza ugaidi na visa vya uhalifu, serikali ya kaunti ya Mombasa inawahusisha vijana katika mipango ya maendeleo ya kiuchumi ili kuwafaidi.
Na pia mambo ya radicalization. Na hii Young Cities Program imekuja kuaddress swala hili, na tumetumia vijana ambao wana talanta tofauti ya uimbaji, ya filamu, michezo na pia wale wanafanya research ili kuweza kuhamasisha jamii kwa jumla na vijana kuhusiana na haya masuala ya peace and security.
Serikali ya kaunti ya Mombasa vilevile imeanzisha mipango ya kuwapa vijana mafunzo ya matumizi bora ya fedha ili kuandaa kufanya kazi katika sekta mbalimbali.
Kwa hivyo tutaka kuhakikisha tumewashika vijana wetu, tumewaelimisha, tumewahamasisha na wao ndio wao ambassadors wa amani. Sasa tunafanya kazi na Generations Kenya na USAID kuweza kupatia vijana ajira. So far tumeweza kuingiza zaidi ya vijana 300 katika nafasi za kazi tofauti.
Wakati huo huo, afisa mtendaji kazi wa shirika la Human Rights Agenda Yusuf Lule amesisitiza umuhimu wa kuwapa vijana nafasi ya kunawiri kiuchumi. Katika hafla hiyo, baadhi ya makundi ya vijana
Mambo kama hayo kuhakikisha kwamba vijana hawajihusishi katika masala ya mihadharati, masala ya political violence, masala ya gang violence na mambo mengine kama hayo. So tupo hapa leo kuwapatia fursa na vijana ili waweze kuonyesha zile skills na abilities zao kwa miaka 3 katika hii program ambayo wamefanya. Ya pili, vile vile tupo hapa pia kuzindua awamu ya tatu ya mradi huo wa Young Cities ambao utaanza immediately after hii launch hapa.
ilipokea jumla ya shilingi milioni 3.2 ili kufanikisha mipango ya kiuchumi itakayowezesha kuepuka machafuko ya kisiasa. Takriban asilimia 40 ya idadi ya watu katika kaunti ya Mombasa ni vijana ambao mara nyingi huwa katika hali ya hatari ya kujihusisha na mitindo potovu ikiwemo uhalifu. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Na halmashauri ya Kenha imeanzisha msako dhidi ya malori yanayosababisha uharibifu wa barabara kwa kubeba mizigo yenye uzani kupita kiasi. Maafisa wa mamlaka hiyo kwa ushirikiano na idara ya polisi wameyatia mbaroni malori matatu yaliyokuwa yamebeba changarawe katika barabara kuu ya kutoka Embu kuelekea Matuu. Afisa kwa jina Felix Langat aliongoza operesheni hiyo amesema kwamba wanapitia changamoto kubwa kuwatia mbaroni wahalifu wa aina hiyo, kwani malori yanayotumika hukosa nambari za usajili na pia madereva kuwatumia vijana kuwatimua maafisa wa halmashauri hiyo.
These trucks, one of them was found with 22.6 tons, and another one was overload, and also another one was found with 27.4 tons overload. Basically, these trucks are carrying a river sand, And we intercepted them at the wee hours. One was intercepted at 5 a.m. And these are the trucks that are applying on our routes with an overload of even exceeding over 10 tons, which basically affects our roads. And as KeNHA, we are there to make sure that we do our best to make sure that we achieve compliance on our roads. You cause danger to other motorists because controlling that vehicle maybe on a slopey or on a curve bring issues. And also, so the first thing, you endanger the other motorists. The second thing is these overloaded trucks, as they travel, they go as axle. So axle impart weight on our roads, which now affect the underlying layers. So the main thing is that we use billions of shillings to construct these roads, which afterwards these ones comes, these overloaded trucks now comes and damages the underlying layers. So caution to motorists also that they carry capacity to make sure that our roads last longer and be safe to every person.
Wakati ambapo Kenya inazidi kupambana na janga la korona, kumeripotiwa visa vya hospitali kuwa na wagonjwa kupita kiasi, huku kukiwa na uhaba wa vitanda na oksijeni hospitalini. Mojawapo hospitali zinazopitia changamoto hii ni hospitali ya Burnt Forest katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wagonjwa wanahangaika mno kutokana na uhaba huo.
Unapata wenye walisema kuna mama alisema alipoteza 20. Kuna mama alisema alipoteza 20. Reason ilikuwa ni nini? Hawakuweka the required.
Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo mwanzo ni kwamba ulimwengu unaadhimisha siku ya figo duniani, na nikuarifu tu baadhi ya njia ambazo unaweza kutumia kutunza figo yako. Mojawapo wa njia hizo ni kwamba unafaa kuzingatia lishe bora, kufanya mazoezi, kudhibiti uzani unaofaa na vile vile ujiepushe na kuvuta sigara na kunywa pombe. Nitarudia tu jinsi ya kutunza figo yako ni kwamba unafaa kuzingatia lishe bora, fanya mazoezi, dhibiti uzani unaofaa, jiepushe na kuvuta sigara na kunywa pombe. Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuungana nasi tarehe hii ya 11 Machi. Nimekuwa wako Aidah Munzatsi, naye Fresha Wanjiku amenisaidia kukupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukutane tena Alhamisi ijayo. Alamsiki.